Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, ama baad. Ama baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo nakwenda kukufundisha njia maalumu ya uweze kujisaidia kwenye mambo yako wewe mwenyewe unayoyataka. Sawa eh? Unayoyataka. Hii ni dua ambayo unaweza ukaitumia kwenye mambo yako unayoyataka, mambo ya kheri mbalimbali unayoyakusudia, una shida, hii ni kama zawadi, basi uende ukaitumie hii dua. Lakini kabla tujaenda mbali, ndugu zangu, usikose kama wewe una matatizo ya maradhi ya homa zisizoeleweka katika mwili, basi Bi Zainab inaweza kawa ni suluhisho lako maalum sana. Vidonda vya tumbo, tezi dume, pressure, ini, sukari, moyo. Lakini hata kama wewe una matatizo ya mfumo wako wa uzazi umeziba, mirija, labda hivi period zako zinakwenda kinyume na matarajio, lakini una matatizo ya tezi dume kama nilivyozungumzia hapa, unaweza kutibika bila kufanywa operation insha Allah. Sasa dua hii inakwenda kukufundisha ni dua ambayo unaweza ukaitumia kwenye masuala yako mengine mbalimbali. Unahitaji nini usaidiwe, unahitaji nini akufanyie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unahitaji nini ufanyiwe, labda kazini au familia, watoto. Unajua kuna familia mpaka zimekuwa hazieleweki. Wakina dada kwenye mambo ya kifamilia wameolewa, lakini hawana ukaribu na upande wao wa mume, migogoro kila siku. Lakini mwanaume inawezekana uelewani na upande wa mke wako, kila unalolifanya halieleweki. Lakini unawezekana wewe unafanya kazi kazini kwenu, kila unalolifanya hili halieleweki. Dua hii unaweza ukamfanyia ndugu yako wowote, hata kama hajakwambia. Wewe za mzazi unataka mwanao labda afanikiwe kwenye jambo hili na hili, unaweza ukamfanyia. Ama wewe ni mtoto unataka kumfanyia baba yako mlevi hivi na kile, kwa sababu Mwenyezi Mungu, dua unaweza ukaifanyia kwa masuala mengine yote. Lakini almuhimu ujue, ukitaka kutumia katika mambo mashari, labda kuomba kinga, kuomba watu wakusaidie hivi, tumia ubani mashtaka pamoja na jawi, usikose na ubani maka. Lakini katika mambo ya kheri, kupendwa, riziki, mapenzi, watu wakupende kazini, biashara, baraka, nyota, mambo mengine, basi unaweza ukatumia ubani maka, ubani zukura pamoja na ubani kandari. Lakini kati ya hizi mbili tatu, hata ukipata mbili, inshallah hata mmoja ukapatikana, dua yako hii inakwenda kuwa vizuri. Dua yenyewe uisome watu wakiwa wamelala. Dua yenyewe utaisoma Ayat Kursiyu. Sawa eh? Unaishi maisha unaona magumu, kila unalolipanga. Kuna baadhi ya watu nasema, mimi nishaona na mtu anakuambia mimi riziki yangu ustazi, mpaka mtu afanye huko kama yeye mfundi wa kujenga, basi watu wakubaliane, yeye aitwe tu kama saidia. Afu angalia ni mfundi mzuri, au unaweza kama wewe ni mfanyakazi wa hivi, basi mambo hata bosi, hata kama inatokea semina, inatokea kazi, wewe mpaka uitwe na mtu, bwana kesho kuna semina, jina lako lipo, watu wanakusahau, watu wakae karibu na wewe. Kwa hiyo nini cha kufanya? Basi nini ufanye? Usome Ayat Kursiyu mara 170. Sawa eh? Usome Ayat Kursiyu mara 170, usome watu wakiwa wamelala. Watu wakiwa wamelala. Watu wakiwa wamelala, usome Ayat Kursiyu, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanikishia mambo yako yote unayotaka wewe mwenyewe. Sawa, umekimbiwa kazini, kuna mtu ataka umuoe hakuelewi, unatamani upate kazi, basi vyetu na ndani. Wewe bosi ukipata wafanyakazi hawatulii, basi pambana hivi. Au wewe uko na familia yako, watoto hawatulii nyumbani, watoto unawaambia hayaingii akilini, mume na mke maelewano hamna, wengine mtu anaondoka tu nyumbani, basi masuala mengine yanafana hayo. Kwa hiyo nikwambie usome Ayat Kursiyu mara 170 watu wakiwa wamelala. Ubani wako huu nilikuelekeza, hakikisha unapata mkaa wako. Ukikosa hata ubani acha, soma hivyo hivyo kwa nia yako kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini faida iliyokuwa kubwa, yule anahitaji kuona maajabu, isome hii kwa muda wa siku 7 mfululizo, kila siku usiku. Hutoomba lolote kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa atakukidhia bila shida yoyote. Sawa eh? Hakuna hii dua iliwahi kurudi nyuma kwa mtu yoyote yule ambayo wewe ukamuomba kweli kwa nia yako, kwa utulivu, basi unaweza ukafanikiwa.
Ukiomba lako la kheri Mungu atakujalia, ukiomba la shari ujue unavyoomba, ujue namna gani unaenda kuomba. Mtu mwingine anasema naenda kuomba la shari nimkomeshe mtu, Allah hatakuadhibu na wewe siku ya siku. Kwa hiyo vitabu mbalimbali vya Mwalimu Libuka vinaweza vikapatikana popote ulipo, lakini Dar es Salaam nenda pale Mbagala za Kiemu inshallah uweze kwenda kuvipata vitabu nondo, vitabu vya kwenda kukusaidia katika masuala mengine. Usianze kuona 30,000 nyingi ndugu yangu, au 150,000 nyingi. Hali ya maisha inakwenda hiyo, lakini elimu ukiwa nayo unabaki nayo. So sawa eh? Kwa hiyo nikutakieni tu wale ambao tayari wameshapata 150,000 wafike Mbagala za Kiemu haraka sana. Vitabu vipo kwa ajili ya kwako wewe usaidie watu. Unahitaji ni kuwa mtaalamu. Kwa nini unataka kununua vitabu? Unasomeshaje wakati wao wazako wanakusomesha wamesoma vitabu? Mimi bila kusoma vitabu ningevipata wapi? Sawa. Kwa hiyo mimi nikusihi sana ndugu yangu, jitahidi tununue vitabu, tuwe na vitabu ndani, usiwaze hela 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 zinaenda. Ukiangalia umetumia pesa nyingi, lakini bado elimu unahitaji. Lakini ukishasoma leo una vitu fulani umevifahamu, basi itakwenda kuwa vizuri sana. Kwa hiyo inshallah, kwa wale wenye changamoto mbalimbali unaweza kuwasiliana na mimi ukaweza kufanyia. Mfano kama dua hii unaweza kumfanyia mtu kokote alipo. Mimi naweza nikakufanyia kokote ulipo. Wewe unaweza kumfanyia mtu ndugu yako, rafiki yako, mwanao, mfanyakazi wako ama kipenzi chako chochote, unaweza kumsaidia inshallah taala. Lakini ukumbuke kama wewe unamfanyia mtu dua hii bila yeye kujua, tolea sadaka ile dua. Ila wewe kama unaomba mtu akusaidie, basi mpe sadaka. Dua yote inaenda kwa bisadaka. Sawa eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.